Bwana, umeona kile ambacho kinaendelea kutoka kwa mitandao ya kijamii usiku huu?
Bana, nimekiona na niseme tu kwamba sasa mambo yamerudi kama ambavyo kila mmoja au kila shabiki alikuwa anataka aone. Sasa ile kiu ya mashabiki kuweza kusubiria kwa muda mrefu, hatimaye sasa tunaona inaelekea katika ile safari ya ukingoni kabisa, na muda sio mrefu tutaweza kusikia mambo au kila kitu kiko wazi kabisa kama ambavyo watu wanataka kusikia.
Ndio. Ndio, Diamond anakuambia sasa hivi mambo yako jaye jaye, mambo yako shata shata, mambo yako mule mule kabisa na kila kitu kinaenda kama ambavyo kilipangwa kuwa.
Yeah, sana. Mm,
Tunajua hapo awali Paula pengine ndiye moja kati ya watu ambao wanatajwa kuwa ni moja kati ya tatizo.
mm,
Lakini Paula pia kwenye hii video ambayo imeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanaingia kwa Jeshi Tembo Siole kwa lebo ya KMW, pia ni moja kati ya watu ambao wanaonekana ameamua kurudisha moyo wake nyuma au kuna nini hapa mzee babu?
ndio. Mi nafikiri Paula ameamua kuwa hivyo ni kwa sababu tu ya mama yake.
Ndio.
Nadhani kila mmoja kwanza ana wajibu wa kupambania furaha yake. Sasa mama yake kama ameamua kutaka kurudi kule ambako anaona this time anaweza kufurahi zaidi, sidhani kama anaweza akawa na pingamizi.
Ndio. Ndio.
Licha ya kwamba katika ugomvi uliotokea yeye ndo ni mtu ambaye alikuwa anahusishwa direct na kile chanzo. Lakini kama mtu ameamua kuliona kosa lake na kukiri kwamba amekosea, ni vizuri kusamehewa, lakini pia ukasahau na kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo kwa Paula, japokuwa kwa mara ya kwanza au mwanzoni itakuwa ni vigumu, lakini naamini atazoea na ndo mwanzo wa kuzoea au kuonekana kuingia kwa HARMONIZE sio kitu kidogo tena akiwa anamsindikiza mama yake, maanake ni kama kumeandaliwa party fulani hivi ambayo wawili hao wameweza kualikwa kwa ajili ya kwenda kusherehekea pamoja.
Ndio.
Mm.
Haya bana, hiki ni kitu kikubwa, ni moja kati ya kitu ambacho kimezidi kuleta maswali tofauti tofauti, na watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba ni pengine kunavyo vitu ambavyo vimeweza kuwasukuma maybe hawa watu. Tunajua KAJALA ameanza taratibu, ameanza kumunblock mtu mzima Jeshi, lakini pia Jeshi amekuja akatuthibitishia this time around kwamba anayo furaha kubwa na anategemea kuachia ngoma kali by the way, kama ambavyo ameweza kudhihirisha mwenyewe HARMONIZE.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Yeah, ndio.
Lakini kitu kingine pia ambacho ameweza kukigusia ni swala la mazoezi. Tunajua KAJALA na HARMONIZE ni watu wa mazoezi. Amesema kwamba hivi karibuni tutegemee kumuona akiwa na KAJALA. Pengine HARMONIZE amekuwa inspired na KAJALA kufanya mazoezi.
Mm. Nafikiri labda moja kati ya kitu ambacho ye mwenyewe kwanza kilimpa muda wa kutaka kurudiana na KAJALA ni pamoja na ile hali ya kumuona KAJALA kama naye ni mtu ambaye anapenda mazoezi.
Ndio. Ndio.
Kama tunavyofahamu kwamba HARMONIZE naye amekuwa ni mtu wa mazoezi. Kwa hiyo lile swala la yeye kuwa na mpenzi pia ambaye anataka mazoezi pia, nafikiri ni kitu ambacho nacho kiliweza kumsukuma HARMONIZE aweze kurudi kwa KAJALA.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho wanakifanya au watakifanya kupitia kwenye ukurasa wake mwenyewe ameweza kuposti video, lakini akaisindikiza na maneno ambayo yanasomeka kwamba anayo furaha sana, lakini pia anakuwa motivated sana na mke wake, ila pia anatumai kwamba muda sio mrefu wataungana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kwamba inawezekana wakajenga familia ambayo wao wanataka iwe. Tunafahamu kwamba HARMONIZE ni mtu wa mazoezi, lakini pia KAJALA ni mtu wa mazoezi. Kwa hiyo tunaweza tukaona wawili hao wakiwa katika gym kwa pamoja muda sio mrefu kama ambavyo HARMONIZE ameweza kuthibitisha.
Ndio. Ndio.
Mm.
Let us really see, tuone kitu ambacho kita happen, tuone ni vitu gani ambavyo vitaweza kutokea. Bana, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea ku happen this time around, na tunategemea kwamba tutaendelea kupata vitu vingi sana kutoka kwa hawa
Mm. Mm. Wawili hao.
wawili hawa watu wa gym gym, tunaita watu wa mazoezi, kapo moja ambayo ina ushawishi mkubwa this time around hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, KAJALA pamoja na Paula.
Na ndio. Mm. Yeah. Mm.
Tunajua mwanzoni KAJALA alionekana mkali kwa Paula, lakini baadaye akaamua ku give up na kumruhusu Paula aendelee kuonesha mapicha picha mtandaoni, aendelee kujiachia, aendelee kuwa na Rayvanny, wanapost mapicha, wanakiss, wanakula romance na vitu fulani kama hizo.
Yeah, ndio. Mm. Ndio.
Pengine labda KAJALA ameona kwamba na hizo watu alizipitia, ndio maana anamruhusu Paula aendelee kufanya kile ambacho anakifanya, na baadaye baadaye tutaenda kugusia swala la shule la Paula pia.
Nafikiri ni kwamba inawezekana ameona kabisa kwamba ndo umri wake ambao kimsingi hapaswi kufuatiliwa.
Ndio. Ile tunaita full shade Ndio.
Yeah. Yeah, foolish age, lakini Lakini pia kutokana na maoni ya wengi wamekuwa wakisema kwamba hii yote inatokana na malezi, kwa sababu tunafahamu kabisa Kajala jinsi alivyoweza kumlea Paula, ilikuwa ni katika hali ambazo kiukweli hazifurahishi, na kwamba hakuna mzazi ambaye angependa mtoto wake alelewe kwa staili ile.
Ndio, ndio.
Kwa sababu ni mtoto mdogo, lakini bado alivalishwa nguo ambazo hazikuwa na maadili, bado alipelekwa katika sehemu ambazo hazikuwa na maadili pia.
Ndio, ndio.
Lakini pia mapicha picha ambayo kimsingi hayakuwa na maadili, japokuwa kwa Kajala ilikuwa ni kazi yake, tunafahamu kwamba yupo kwenye industry ya Bongo Movie, kwamba vitu kama vile ni rahisi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa upande wa mtoto ilikuwa ni kwamba anamuingiza katika vitu ambavyo sio vyake.
Ndio.
Hatuwezi kujua, inawezekana intention ya Kajala labda ilikuwa ni kutaka kumvuta tena pia mtoto wake ili naye aweze kujoin katika industry ya Bongo Movie.
Ndio.
Japokuwa sasa kwa upande wake yeye mwenyewe tunaona kabisa kwamba ni kama hayuko interested na kuwa na mambo ya uigizaji.
Ndio.
Instead tumekuwa tukimuona sasa akitoka na wasanii na kuiweka shule kando mpaka kupelekea kuweza kufanya vibaya katika masomo, na tunafahamu kwamba ni mtu ambaye ameweza kusoma katika shule ambazo kimsingi ni za gharama kubwa.
Ndio.
Na nakumbuka kwamba ilifika mpaka wakati baba yake ambaye ni P-Funk Majani aliweza ku give up kwa sababu tu ya tabia pia na uleaji wa mtoto ambao kimsingi aliweza kuupitia.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa Kajala na Paula nafikiri itaenda kuwa kama mapicha picha yale ambayo walikuwa wakiyaruhusu mwanzoni yataendelea vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo
Itakuwa kama mwanzo
tutegemee kuona vitu vingi zaidi ambavyo wataendelea kuvifanya ni kama vile vile tu ya.
kuvifanya. Sawa sawa. Hebu tuendelee kuona, tutaona tu. Tunajua hawa ni watu ambao wanapenda kuandika vitu vyao kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Tunajua kwamba kuna wakati utafika kila kitu hawatatufumba tena. Mwanzoni alianza anafumba Kajala, akawa na post caption za kutufumba za kutufumba, mara hivi hataki kukutana na watu, mara hivi mtu akikutenga na wewe mtenge na vitu fulani kaa hivyo.
Ndio. Ndio.
Ikawa ni caption fulani hivi ambazo alikuwa anaziweka kwa Kiingereza, lakini tafsiri yake ilikuwa ni tafsiri kama ya kuweka vigingi hivi kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea.
Yeah.
Harmonize wakati huo akiwa amepiga goti analia, anafanya hivi, anaposti zawadi, anaposti machain, anaposti magari aina ya Range Rover ambayo alimchukulia yale mawili na vitu fulani kaa hizo.
Ndio.
Lakini baadaye Harmonize naye pia kama ameanza kutufumba sasa na kuonesha the way ambavyo ameanza kuungana kwenye ule ulimwengu wa kuwafumba watu. Harmonize this time around post ambazo anaziposti ni post ambazo zina ukakasi mkubwa na mpaka zinakuwa zinawaacha watu katika dilemma. Siku ya jana alisema God is good. I'm so happy. I'm so happy. Now see the music I'm going to drop. Anasema sasa hivi ana furaha, anamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Tutegemee na nyimbo ambayo anaenda kuirelease. Tunajua Harmonize bila Kajala hawezi kuwa na furaha kama ambavyo tunategemea.
Yeah, kabisa.
Lakini pia mapema hii leo ameweza kudhihirisha pia kwamba anamshukuru sana Kajala kwa sababu ni mtu ambaye amemuinspire kuweza kufanya mazoezi. Sasa lela zoli nzito ni kuna kitu happen hapa mezani tunazo taarifa nyingi, tuendelee kumsogeza mtazamaji wetu.
Yeah, tunazo taarifa nyingi ambazo kimsingi zote zinapaswa kufikia msikilizaji na mtazamaji wetu.
Ndio.
Kwa hiyo tunachotaka tunakukuomba endelea kukaa na sisi na endelee kufuatilia zaidi pia.
Ya, mwishoni mwa video sasa kutoka maoni yako comment section, lakini kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma.